Hello watu wa Star Extension Media Pro, karibu tena kwenye kipindi chako exclusive interview ambayo tupo nayo leo pamoja na Issa Maproblem ambayo tutaongea naye, tutapiga naye story moja mbili tatu, nikidhani unamfahamu sana kwenye tamthilia ya Mchongo na vingine ukadhalika, mengi tu ambayo ameshayafanya. Pia ni mtu ambaye anafanya comedy nzuri sana, watu wanamkubali. Kwa hiyo tumejitahidi pia kwenye kitu ambacho ni kizuri, na sisi tumeamua kuja kwa sababu ya kufanya naye exclusive interview. Tumemkuta yuko location, na sisi kama ambavyo tupo location tumepata mchongo huu na wao wenyewe wanashuti ambao ni tamthilia ya Mchongo, na sisi tukasema nini mbaya, nini sie tusije. Kwa hiyo na sisi tunaamua kupiga naye story ili kujua vitu kadha ambavyo vipo upande wake. Issa, mambo?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima wa afya.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Pole pia na kazi.
Asante, pole pia na wewe.
Asante, jitambulishe kwa urefu zaidi na majina yako yote kabisa ambayo mimi sijayataja.
Mimi kwa jina langu kabisa naitwa Issa. Jina la baba liko kwenye bracket, lakini wengi wananifahamu kama Issa Maproblem International Comedian.
Kwa nini Maproblem?
Kwa sababu kina Issa wapo wengi, lakini Maproblem anabaki kuwa mmoja tu ambaye ni mimi. Yeah.
Tuambie kwenye tamthilia hii ya Mchongo, wewe ni kama nani mle ndani?
Mimi ni baba wa familia ambaye ni mume wa Bistar Mwanamkasi, na pia nina mtoto wa kufikia anaitwa Nunda na mtoto mwingine pia anaitwa Sugu. Hao wote ni watoto wangu.
Ilikuwaje yani hadi ukapewa ile nafasi? Waliona director aliona inakufaa au ameona ni wewe tu peke yake ndio unaweza kuifanya?
Mimi na director ambaye pia ni producer wa hii series tulishakuwa tunafanya kazi na tulikuwa tuna ukaribu kwa sababu kuna series nilifanya, kwa hiyo tukawa tayari tumetengeneza connection. Kwa hiyo hata ilivyokuja kwenye selection ya cast ikawa tayari Issa Maproblem imepangwa kuwa Sadala. Yeah.
Na je, unaweza kututajia baadhi ya tamthilia ambazo zingine umeshazifanya tofauti na hii?
Kwa Azam nilifanya Ahadi, ndio ilikuwa series yangu ya kwanza kunitambulisha. Hii imefuata hii Mchongo, lakini nimefanya online series inaitwa Nakupenda Kufa na Idris Sultan. Kuna nyingine inaitwa Staff, zote na Idris Sultan. Yeah.
Na DSTV huko?
Ah, huko hapana.
Na je, kuna michongo mingine ambayo unaifanya tofauti na masuala ya kuigiza?
Ukiacha kuigiza, mimi ni content creator, pia nafanya matangazo. Yeah.
Na una kwa wewe nafasi gani ambazo unazipenda sana kuzifanya ukiwa na act?
Unajua hakuna kitu ninachokipenda mimi kama watu wanajua yule ni comedian alafu anakuwa mpelelezi. Yaani watu wanahisi kwamba yule jamaa yuko serious, lakini mimi ndo niko serious na jambo langu. Hizo ndo nafasi napenda. Lakini pia kwenye Mchongo ni nafasi nyingine ambayo nimepewa. Sio rahisi mimi kuwa mume kutokana na aina ya maisha ninayoishi na watu walivyonizoea. Kwa hiyo hizi ndo nafasi ambazo natakiwa nicheze kwa sasa. Yeah.
Na kupitia hilo uliona ni jambo gani ambalo lipo hapa kwenye Mchongo ambalo ulilikuta kwenye Mchongo ambalo hujategemea kama kweli lingekuwepo?
Moja kati ya vitu ambavyo sikuvitarajia kabisa kwenye Mchongo, kulikuwa na scene mfano mojawapo ya mimi na Mwanamkasi tuko kitandani usiku, alafu Mwanamkasi ananiomba tendo. Na tofauti ya umri wetu na heshima ambayo mimi ninayo na yule mama, hiyo pia ilikuwa ni inadunia ugumu, lakini ilibidi tu nifanye.
Sijaelewa vizuri. Sijaelewa yani.
Hiyo scene ni mmoja kati ya scene ambayo isharuka kwenye Mchongo. Nilikuwa chumbani mimi na mke wangu usiku, na usiku mke wangu anahitaji tendo la ndoa. Sasa mimi inabidi nikatae kumpa tendo la ndoa, haki yake ya msingi, kwa sababu mimi na mwanae tuna migogoro. Kwa hiyo natumia silaha yangu hiyo hiyo kumwambia mfukuze mwanae ili apate haki yake. Yes.
Na sini hizo aidha yani sini ambazo unaona kweli hizi ni ngumu, unakabiliana nazo vipi?
Kwanza unajua ili ucheze vizuri lazima mzoeane, mtengeneze ushikaji na urafiki. Kwa hiyo mimi na mama ilikuwa ni easy tu ni kufanya kama kusukuma mlevi. Kwa wala haikuwa na ugumu wowote kwangu. Japokuwa tulikuwa siwezi yani kumface, kuna baadhi ya maneno aliandikwa kwenye script kumtamkia face to face, hayakuwepo. Kwa tazama pia Mchongo, hapo ndo wanapata picha kwamba kwa nini sikugeuka. Mpaka sasa hivi watu wengi kwenye DM yangu Instagram, aina ya message ninazotumiwa ni kwamba wanahisi kwamba mimi ile ndo lifestyle yangu ya kile ninachokicheza na yule mama. Na kuna watu sometime natamani tu yani niwataje, lakini inaniwia ugumu. Washaona kwamba mimi mshikaji napenda wa mama yani, unajua yani kwamba huyu mshikaji kwamba da na huyu mama, kwa sababu the way tunavyocheza ni kama maisha yetu. Sometime mtaani wananiambia hivi hakijatokea chochote, kwa sababu kuna zile honey baby zimekuwa nyingi tofauti na watu walivyotarajia. Sasa msipozoeana mnaonekana wanaigiza yani wale yani hamna chochote pale, lakini mkitengeneza chemistry nzuri ndio yanatokea haya yanayotokea.
Vipi je ambavyo labda zoea ambavyo jinsi mnavyoishi, je, unaonekana kuwa kabisa yale maisha anaweza, kwa sababu ni ya kuigiza, anaweza akahamia kwenye maisha ya kawaida?
Watu wa nje wanafikiria hivyo. Unajua uelewa wa watu wa sanaa pia umekuwa ni mdogo, although wengi wameanza kuelewa taratibu taratibu, lakini haiko hivyo. Nina mahusiano na maisha yangu mengine pia.
Tuambie kutokana na hizi kazi ambazo, je, ushawahi kuwa kwenye mahusiano mkaachana na mwenza wako, yaani na mtu wako, kisa labda sini ambazo labda zinaweza zikawa akakwambia "Hii hapa unaniektia mimi kule ndo ulifanya serious."
Moja kati ya changamoto ambazo mimi nazipenda na nazifurahia ndio hii. Mfano kama mchongo ni kipimo sahihi kwa mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano pia, kwa sababu aweze kufeel ile test sasa ya aina gani ya mahusiano anayapitia. Unajua kinachotutesa wasanii, tunaingia kwenye mahusiano na watu ambao hawazijui kazi zetu. Kwa kabla ya kuikuwa na Issa Maproblem, tambua kwanza nini kitatokea. Kutumia message mimi ya baby, honey na mtu simjui. Kawaida. Kwa hiyo wewe dili na mimi tu. Nikiwa hapa mimi ni wa kwako. Nikiondoka naenda kazini. Kwa hiyo kuna zile drama za mtaani kwamba wasanii wote ni malaya. Umalaya ni hulka ya mtu. Hii ni kazi kama kazi zingine tu.
Uliwahi kwenda shule ukasoma, yani in short ulishia darasa la ngapi ulipokuwa unasoma?
Mimi namshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu. Mimi nimesoma mpaka form 4. Lakini nilipofika form 4 nikapata 0. Sijawahi kujutia 0 yangu. Katika maisha yangu sijawahi kujutia. Kwa sababu 0 yangu mimi na watu wengine ambao tulifeli kwenye ile shule ndio imeleta mabadiliko pia kwenye ile shule. Wengi tuliofeli kwenye ile shule sasa hivi tuna maisha, afu wale waliofaulu faulu wale wanatuomba sisi tuwape connections za kazi. Yeah.
Changamoto ambazo unazopitiana nazo kwenye kazi tokea umeanza hadi sasa hivi ni changamoto gani ambayo umeipitia?
Okay. Na changamoto nyingi. Sasa nataka nikupe hizi mbili. Nishawahi kupata project ilikuwa ni kubwa tu ya mtandao wa simu. Tukafika location, tukapigwa picha, kila kitu tayari yani. Huwezi kuamini, dakika za mwisho nikaambiwa mimi sitakiwi kucheza kwa sababu nilikuwa nimenyoa ndevu. Yaani easy tu, lakini huwezi kuamini. Ile ngoma ilienda mpaka mahakamani. Na ninajua sasa hivi wananielewa nini ninachokimaanisha. Walinilipa hela zangu. Hiyo ni moja kati ya changamoto. Changamoto ya pili, mimi naishi Salasala. Nilikuwa ninatembea kwa miguu nikitoka shule kutoka Salasala mpaka Mikocheni kwa Mwinyi, mimi na rafiki yangu. Tunaenda kufanya mazoezi ya series ya mtu. Tumefanya mazoezi kwa wiki mbili dada yangu. Ile wiki ya mwisho, yani leo kesho tuna shoot, cast mpya zikaletwa, mimi na rafiki yangu tukatolewa. Hivyo unajua uchungu wa kutembea wiki mbili? Unaenda na kurudi. Kama ningekuwa nimefanya maamuzi magumu mimi na rafiki yangu leo hii tusingekuwa hapa, kwa sababu rafiki yangu aliniambia tujidumbukize kwenye daraja tujiue, kwa sababu iliumiza sana. Na ninakumbuka paka cast waliokuwepo, lakini ile series haijawahi kutoka. Iliishia tu kwa series basi iko kapuni.
Na vizuri labda kwa sababu hamna kibaya ambacho kinakosa kizuri na hamna kizuri ambacho kinakosa kibaya. And then Issa, nitaka kujua tamthilia hii na series hii ya Mchongo imeongeza nini kwako, au ni kitu gani ambacho ulikuwa umekimiss and then ulivyopata connection hii ukawa imeinuka zaidi?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru producer wa series ya Mchongo Harid kwa kunipa nafasi. Mchongo imenifungulia milango mingine saizi na matangazo mapya na kuna project mpya pia zinakuja. Yote ilitokana na Mchongo. Na pia watu walinimisi Azam TV toka nimefanya ahadi nikawa nimetulia. Kwa hiyo pia imefungua milango mingine kukumbusha watu kwamba yule mwamba yupo bado. Yeah.
Vizuri ambavyo ulivyopitia hadi sasa hivi unavikumbuka. Time ukiwa na stress unaweza ukajikuta unasema ukifikiria unasema.
Moja kati ya vitu vizuri kwenye maisha yangu ninavyofurahia ni kufanya matangazo na mitandao ya simu. Imebadilisha maisha yangu kwa asilimia kubwa, kwa sababu pesa ninayolipwa kule sijai kulipwa huku ambapo unanikuta nafanya hizi project. Kwa hiyo kule ndio kunanifanya nionekane vile na thamani naiona kule. Kwa hiyo mimi napenda zaidi kufanya matangazo kuliko kufanya series. Although hii ni sehemu ya maisha yangu, lakini kule ndio sehemu sahihi kwangu kuliko huku.
Mara mwisho kutumia kupanda daladala ilikuwa lini?
Mimi ni mtu ambaye sinaga aibu. Hata leo nimepanda daladala. Na mimi nikipanda daladala kama unijui yani. Kwa sababu mara nyingi mfano nikipanda daladala leo asubuhi wakati nakuja tu location, kuna mtu kaniangalia, nikajua kabisa ananiangalia kwa sababu gani. Alafu na mimi nikakaza. Alipofika posta yule dada akawa anasema, yani huyu baba Mchongo yani anajifanya kama sio yeye vile. Sasa mimi namsikia, lakini mimi sasa ndio nishakaza. Kwa hiyo I don't care. Unajua ma comedian tuna maisha mazuri sana kuliko unaigiza serious. Ukiigiza serious mara nyingi una fake maisha. Si hatuna muda huo. Mimi napanda bure daladala unajua. Yaani mwamba tu anakuona na kubless, oh mwanangu panda. Haya ndio maisha yetu sisi ma comedian. Yeah.
Kuna chochote labda unataka nikuongee, nikuulize, sijakiongea labda unaweza?
Okay, mimi na cha kuwashauri wasanii. Moja kati ya changamoto kubwa za wasanii, sisi wasanii tunapenda kuomba namba za wasanii wenzetu. Yaani Msanii akimwona Sadala yupo kwenye mchongo, anaanza kumpigia simu na kumlaumu kwamba mwanangu hujaniita hata mimi. Nawaambia ni kitu, ili mpate kazi wasanii wenzangu, punguzeni kusevu namba za wasanii. Mimi mwenyewe msanii nasubiri nipigiwe simu. Tafuta maproducer, tafuta madirector, kuwa nao watu wanne watano kwenye simu yako. Hao ndio wanaweza kukutafutia wewe kazi wakakupa. Mimi Issa ukinipigia simu, Issa naomba kazi. Mimi mwenyewe nimepigiwa simu, nimepewa kazi. Mimi natoa kazi gani? Kwa hili ndugu zangu, tubadilike. Yaani hakuna msanii ambaye yeye anaweza kukutafutia kazi, kwa sababu yeye pia anapigiwa simu na kuitwa location. Kwa hiyo ndio hilo tujifunze hapo, tubadilike. Yaani sisi namba mchukue, lakini sisi, mimi sana sana nitakachowasaidia nitaposti tu, jamani kuna audition nenda. Mimi hata ukinikuta jaji, mimi nitafuata wanachokitaka. Sasa cast haikutaki, cast namtaka mtu shombe shombe. Wewe una rangi kama ya kwangu hii. Mimi nakupaje hiyo nafasi? Alafu baadaye unanilaumu, mwanangu ulikuwepo paka wewe. Sasa nilikuwepo ndio, lakini cast haikuhitaji. Kingine, wanaoandaa audition wabadilike. Usiite watu kwenye audition. Eka tu character profile. Mfano namtafuta mtu mweusi, mrefu, mwembamba. Sifa, ana nywele za kisingasinga. Umenielewa? Rafudhi, Kiingereza, Kiswahili. Inamfanya hata mtu aliokuwa Mwananyamala huko Gongo la Mboto ajue kwamba hii character inayotafutwa sio mimi. Mimi tipwa tipwa nisiende. Sasa mfano nimeenda kwenye audition anatafuta tipwa tipwa. Mimi nimeenda kufanya nini? Nimeigiza pale, nimejimaliza. At the end ndo wale tunalaumu wasanii. Ah, siku hizi hawaji kwenye audition. Hatuji kwa sababu tunapoteza muda. Kumbe kazi inayotafutwa sio wewe. Kwa badilikeni. Nendeni kiprofessional. Msipoteze time za watu. Hivyo tu.
Asante, nashukuru.
Ubarikiwe pia.
Kazi njema.
Asante.
Huyu alikuwa ni Issa Maproblem, baba mchongo. Haya, tumepiga naye mchongo kweli kama unavyosikia, tumepiga naye story kama ulivyosikia na kitu ambacho ulikuwa ukijua kuhusu yeye na vitu vingine ambavyo ulikuwa uvijua na kuambia yeye ni mtu wa kawaida sana, lakini anajijua wapi pale alipotoka na sasa hivi kipi anachokifanya. Anyway, niendelee kukusisitiza tu, endelea kuifuatilia Star Extension Media Pro, utaenda kupata vitu vingi vizuri ambavyo vinavyokujia mara kwa mara, na hizi ni baadhi ya exclusive interview. Na kuambia tumeingia location pamoja na mchongo na tumepata mchongo wenyewe ndo kama hivi tunapiga nao story 1 2 3. Endelea tu kutufuatilia. Mimi naitwa Eveline Chadora na hii unaoitazama ni Star Extension Media Pro. Pamoja tu endelea kutufuatilia mara kwa mara. Niko na watu wangu sana ambao wanawakilisha mradi kipindi hichi kuje vizuri sana. Anaitwa Misa Kawaida pamoja na Lev Katus. Endelea tu kusubscribe, kulike, comment kwenye YouTube channel yetu, jina moja tu ni Star Extension Media Pro.
Kwa jina naitwa Issa Maproblem, ukipenda niite Fanueli, ukipenda niite Sadala, ukipenda niite Baba Nunda. Kiboko kabisa ya mwanamkasi, mume halali kabisa. Umenisoma eh? Usiache kulike, kucomment na kusubscribe kwenye Star Extension Media Pro.